Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na shangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Tangazo langu la kwanza. Tangazo la pili ninalirudia. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Tangazo la tatu. Katika siku ile Yerusalemu, katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope e Sayuni, mikono yako isilegee. Tangazo langu la nne, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Yamefika matangazo mangapi? Tangazo la tano, nitawakusanya wanaokusikitikia mkutano wa ibada. Hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedheha kwao. Tangazo la ngapi hilo? Tangazo la sita. Tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hawa ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote.
Amen.
Tangazo la ngapi? La ngapi? Hilo nililosoma ni la ngapi? La saba linakuja. Sema la saba linakuja. Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Matangazo mangapi? Matangazo mangapi? Umeyaandika ya kwenye Biblia yako? Umeona yako wapi? Yameandikwa wapi? Umeona yameandikwa wapi? Hayo ni matangazo niliyotumwa leo kukutangazia wewe.
Amina.
Kulitangazia kanisa.
Amen.
Pigie makofi Bwana kwa ajili ya hayo matangazo.